Katika bid'a kile kitu ambacho kinaenda kinyume na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika muhdathati vile vile ikiwa kinalingania upotovu, basi hicho kitakuwa hakifai. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi anasema katika Tahdhib al-Asma wal Lughat, anasema hivi: al-bid'atu bikasri al-ba, ili neno bid'a tukilisoma al-bid'a kwa bei inatiwa kasra. Fi shar'i, katika sheria maana yake ihdath ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuleta jambo ambalo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya munqasima ila hasanatin wa qabihatin. Imamu Nawawi anasema na kitu ambacho hakikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kikija kikatokea baada ya hapo, hicho kitu ima kitakuwa kibaya au kitakuwa ni kizuri. Tumetoa mifano na pengine wataiashiria huko mbele. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanasoma Qur'an kwa riwaya tofauti, na hata uandishi ilikuwa ni riwaya tofauti, sawa eh? Lakini wakati wa Uthman bin Affan akazuia, akaagizia misahafu, akaona watu watavutana, wanagongana, huyu anasoma kisomo hichi, huyu anasoma, imekuwa mtihani juu ya mtihani mkubwa. Akaona hii itakuwa fitna kubwa sana, sawa eh? Alichokifanya akafanya nini? Alichokifanya akakusanya misahafu yote, akafanya nini? Akaandika msahafu mmoja tu, ile mengine yote akachoma moto. Na ndio maana akamuumbua akasema hariqal Qur'an, huyu ni mchoma moto Qur'an. Akachoma moto Qur'ani bwana, sawa eh? Lakini alikuwa analenga jambo la kheri kubwa sana, kuwaunganisha Waislamu, na akaona hapa panaweza pakatokezea fitna kubwa sana. Na ndio misahafu yote takriban utakuta msahafu huu umeandikwa ala rasmi al-Uthmani, kufuata uandishi wa asili aliouandika nani? Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Unafuata kule kwenye asili. Baada ya hapo, huo msahafu ulivyoandikwa ulikuwa hauna fatha, hauna kasra, hauna shadda, hauna madda, sawa eh? Haukuwa na nukta zozote, si kwenye be wala kwenye nuni, kwenye chochote, si tufahamiana eh? Kwa hiyo baada ya hapo sasa pakaanza kugeuka kimoja baada ya chengine, ikaonekana sasa watu wanapata tabu, sawa eh? Kwenye neno mfano khair, sawa eh? Linaweza likasemeka hili neno khair linaweza likasomeka misomo tofauti, sawa eh? Kwa sababu neno khair ile khair inawezekana ikawa ina nukta moja juu, sawa eh? Inawezekana ikawa haina chochote, tumefahamiana eh? Inawezekana ikawa ina nukta chini, ikiwa ina nukta juu inakuwa ni kha, ni khe, khaun, sawa eh? Ikiwa ina nukta chini inakuwa ni jim. Mtu aliyekuwa hajui Kiarabu atajua vipi kutofautisha? Leo hii tunao watu wengi na wengine wamesoma soma na pengine anajua Kiarabu kwa kiasi chake anachojua. Unampa mtu kitabu hichi hapa, chukua hichi kitabu, hebu soma. Vitabu vingi hivi tunaoviona havijatiwa fatha wala kasra, lakini mtu anasoma, sawa eh? Na anasoma, na waliokuwa mashallah, si wengine tunakosea kosea kwa masuala ya nahwu, lakini kuna wengine mashallah mahodari kwenye nahwu, anasoma mashallah, anasoma uzuri kabisa. Lakini mtu aliyekuwa mweledi asikaonekana hii shida hii, pakaanza kutiwa nukta zile ili watu wasikosee, sawa eh? Ili watu wasikosee, kwa sababu kijino hichi kimoja alafu pakatiwa vijino vitatu, sawa eh? Alafu ikainuliwa juu pakatiwa hamza, sio tufahamiane? Alafu ikaendelea herufi yote kama tasaluna, mfano ikaja lam na wau na nun, sawa eh? Hichi kijino cha mwanzo inawezekana kikatiwa nun, kijino ikatiwa nukta moja juu ikawa ni nuni, ikitiwa nukta mbili, sawa eh? Ikiwa ikitiwa nukta moja chini inakuwa ni b. Sio tufahamiana? Kwa hiyo vijino hivi vinasomeka misomo tofauti. Ndio maana ukisoma kitabu cha Imamu Nawawi, sawa eh?
Maeneo mengi sana, hata kwenye baadhi ya vitabu vya Riyadhus Salihin vile vile unakuta, lakini kitabu cha adhkar zaidi ndio unakuta anakuambia bilbai almuwahhada. Sawa eh? Bilbai almuwahhada maana anakusudia hichi kijino hichi kisome kikiwa kina nukta moja chini. Sawa eh? Ikiwa ilikusudiwa nun, anakuambia binuni. Vile akiandika tu neno nun, hata kama hajatia nukta hizi nun, unajua hii hakuna neno yaul, yaum, hakuna, itakuwa hii ni nun. Sawa eh? Kwa hiyo zile herufi zinakuongoza wewe. Sasa hivi vitu vyote vilikuwa havipo, kulikuwa hakuna fatha, hakuna shadda. Baada hapo zikaanza fatha na shadda. Ilikuwa katika misahafu hakuna kutofautisha hii juzuu ya kwanza, hii juzuu ya pili, sawa eh? Kuweka alama zile, kugawa zile makra, zile ahzabu zilizoko ndani yake, arbaa zile, hailikuwa hamna. Ilikuwa hakuna kusema hapa ni sura fulani ikaandikwa kule juu juu sura fulani, sawa eh? Na kama mnapeleleza hata misahafu ya Saudia mingi sasa hivi imeondosha maandiko, baadhi ya maandiko ya nyuma, sawa eh? Ilikuwa wakati mwingine ukifungua, kuna baadhi ya misahafu mpaka leo unaikuta, ukiufungua umsahafu huku juu kabisa unaandikiwa hapa Suratul Maida, halafu unaandikiwa ile namba ya ile sura yenyewe. Hii ni sura ya 5, sawa eh? Lakini sasa hivi utakuta machapa mpya nyingine za sasa hivi hawatii, hawataki, wameondosha. Lakini huko nyuma pengine walikuwa wanatia. Sijui umenifahamu eh? Hivi vitu vyote hivi ni jitihada, havikuweko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni moja ya hoja ambayo wanaitoa sana wanazuoni. Wanasema kama ni hivyo basi kwenye dini kuna vitu vingi sana vimekuja. Kwa lugha ni bid'a, yani vitu ambavyo vimekuja havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mkusanyo wa kusahafu ule msahafu kama msahafu kama msahafu kama msahafu hivi unauona haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maandishi ya Qur'ani yalikuwepo na yamehifadhiwa. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo akasema Imam An-Nawawi katika kueleza, naam. Qala an-Nawawi fi kitab Tahdhib al-Asma wal Lughat, anasema al-bid'atu bi kasri al-ba fi ash-shar' hiya ihdath ma lam yakun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hiya munqasima ila hasanatin wa qabiha. Hii inagawika sehemu mbili bid'a. Bid'a maana yake kitu ambacho hakikuwepo wakati wa Mtume. Sio ile bid'a kwa maana ya kuwa upotovu. Sio maana yake hiyo. Jambo lilokuja baada ya hapo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imegawika sehemu mbili. Jambo hilo ima litakuwa zuri, ima litakuwa ni baya. Sawa eh? Kwa hiyo anasema imma hasana munqasima ila hasanatin wa qabiha. Qala al-imam al-sheikh al-mujma' ala imamati wa jalalati wa tamakkuni fi anwa' al-ulum wa bara'ati Abu Muhammad Abdul Aziz bin Abd salam rahimahullah wa radiya anhu fi akhir kitab al-qawaid. Mwanachuoni huyu ambaye kwa kweli mashallah amesifiwa, ni mwanachuoni ambaye ni imamu hasa katika fani na amebobea kabisa. Kuna kitabu, kwenye kitabu chake kitabu al-Qawaid ameandika albid'atu munqasima ila wajiba wa muharrama wa manduba wa makruha wa mubaha. Akasema neno bid'a linabeba ahkam zote za kisheria. Sawa eh? Neno bid'a linabeba ahkam zote za kisheria. Yani jambo litakalotokea ambalo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hilo ahkam zake ima litakuwa jambo hilo ni wajibu, ima litakuwa jambo hilo ni haramu, ima jambo hilo litakuwa ni mandubu sunna, ima jambo hilo litakuwa makruha, ima jambo hilo litakuwa ni mubaha. Anasema hizi ahkamu zote zinazunguka kwenye hilo jambo hilo. Tumefahamiana eh? Qala wa tariq fi dhalika an ta'rida albid'ata ala qawaid ash-sharia. An ta'rida, kwa sababu ukisoma tu'rid itakuwa ni kupinga, itakuwa ni a'rada yu'ridu, anapinga. Hii inasomwa ta'rida. Tukavyokuambia ilikuwa neno linakuwa limeandikwa lakini linaweza likasomeka misomeko tofauti. Maandishi ya pale jumla sentence ndio itakayokuonesha hili halisomwi hivyo. Sawa eh? Antaridha albid'ata ni kuwa uchukue hiyo bid'a, hilo jambo lilokuwa limezuka, wewe ukitaka kujua hukumu yake nini, basi hebu lichukue ligezeshe sasa Liweke mbele ya misingi ya kisheria, ala qawaidi sharia. Fa in dakhalat fi qawaidi al-ijab fa hiya wajiba, ikiwa hilo jambo likaingia katika sehemu ya ijab, kuwa hili bwana ni lazima lifanyike, sawa eh? Basi linakuwa wajibu.